Ni Wednesday Night Live, muda mwafaka kwako wewe mtazamaji kuweza kuangalia maswala mbalimbali yanayohusu michezo tofauti. Hiki ni kipindi maalum kabisa kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Azam TV kuweza kufahamu, kujifunza na kuelewa kuhusiana na michezo ya aina mbalimbali. Kwa sababu tumekuwa tuko vizuri zaidi na mpira wa miguu, lakini je, unafahamu michezo aina ngapi ambayo inachezwa hapa nchini Tanzania na watu wamepata mafanikio makubwa sana kutokana na michezo hiyo? Leo hii ndani ya studio nitakuwa na wakufunzi, makocha, lakini pia wapiganaji wa mchezo wa kickboxing na Muay Thai ambao ni Emmanuel Shija pamoja na Charles Angaya. Wamepigana mchezo huu wa kickboxing na Muay Thai kwa muda mrefu, wamekuwa wakipigana ndani na nje ya Tanzania, na vile vile wameweza kufungua madojo si tu kwa Muay Thai, lakini pia wamekuwa wakisaidia kiafya wachezaji, watu ambao tayari wana vitambi kama mimi, lakini pia na raia wengine wa kawaida. Kwa sasa basi tuweze kuangalia, tujiunge nao moja kwa moja kufahamu nini kinachoendelea katika mchezo wa kickboxing kama mada yetu leo hii ambayo inazungumzia ishu ya kupotea kwa mchezo wa kickboxing kumesababishwa nini. Shija, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kabisa. Yeah.
Watu wanasema kwamba huenda kwamba umepotelea Uganda kule kwa mshikaji wako Golola.
Hapana. Sijapotea Uganda, nipo hapa hapa, nipo.
Angaya, karibu sana.
Asante sana.
Maana nimeongea habari ya Shija na Golola umeanza kucheka. Unakumbuka Majigambo sasa.
Nakumbuka mbali. Nakumbuka mbali mambo yalivyo.
Karibu sana Charles.
Asante sana.
Nyinyi wote wawili tukiwakosa akina Dame wawili, lakini pia tukimkosa Japhet Kaseba ambaye sasa hivi yuko kwenye shughuli zake kutokana na nafasi aliyokuwa nayo, lakini nyinyi mmeweza kuacha dojo leo hii na kuja kutoa elimu ili tufahamu. Maana kulikuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na kickboxing ambayo ilivuma mno kuanzia Kaseba na Kaini, imekuja mpaka maeneo yenu akina Charles pamoja na akina Shija, lakini nguvu ya kickboxing hamna kama ilivyokuwa awali. Nini kimeipoteza kickboxing wakati tuna wakufunzi na wapiganaji wenye vyeti vya juu kama Shija na Angaya? Nianze kwako Shija.
Mimi nataka kusema kwanza shukrani kwa Azam TV kwa kuja kusema matatizo ya kickboxing na Muay Thai kwa sababu gani imepunguza mashabiki sana kuliko mwanzo. Naamini mwanzo kickboxing ilikuwa inajaza uwanja kuliko boxing. Kipindi cha nyuma Kaseba akicheza na mechi na sisi wenyewe tukicheza na mechi tulikuwa tunajaza sana, ilipata mashabiki wengi. Angalia mechi za DDC Magomeni, mechi zangu baada ya Kaseba na mimi nilikuwa najaza sana. Hata mechi zangu na marehemu Hussein Mombo nadhani ilijaza sana, mechi zote mbili zilijaza sana. Kwanza, kitu cha kwanza nasema ni ufadhili katika mchezo huu wa tunatumia nguvu, hasa mchezo wa kickboxing. Kuna kipindi wengi mapromota wanaokuja ni wale watu binafsi, sio mashirika, sio makampuni kwamba yaweke nguvu zao. Ni mtu tu kwamba ana mapenzi yake, anatoa fedha zake yeye mwenyewe kuandaa mechi. Kwa hiyo anategemea kiingilio cha mlangoni, akikosa wateja anapata hasara. Ndio maana utakuta watu wengi nadhani wakapunguza kasi ile kidogo, kwa sababu walikuwa hawana supporting ya makampuni au ya mashirika fulani. Unaona? Na pili, kitu kingine ambacho kilikuja kuturostisha sana ni kaka yetu na bingwa wa zamani Japhet Kaseba alivyoingia katika mchezo wa boxing na Francis Cheka pale alivyocheza ile mechi. Baadaye hapo tuliruzi sana kwenye kickboxing kwa maana mashabiki wengi wakarudi tena kwenye boxing. Nadhani ndo sababu hiyo ilikuja kufanya tupunguze mashabiki wengi.
Charles, umemsikia Shija akiongelea masuala kadhaa ikiwamo pambano la Francis Cheka na Japhet Kaseba kuondoa kabisa ule ubabe wa kickboxing na nusu au 80% ya mashabiki wa mchezo wa kickboxing nao kujiunga moja kwa moja na mchezo wa ngumi. Lakini pamoja na hayo, wewe unadhani pia nini kingine ambacho kimechangia kickboxing kukosa thamani yake iliyokuwa nayo miaka ya nyuma?
Kwa ufupi na kwa ile hali ilivyo, kama alivyoweza kutangulia Shija kusema, na mimi mwenyewe kwa taaluma yangu na muono wangu ninavyoona, kuna mambo kadhaa kama sio 6 7 yaliyochangia mchezo kupotea. Swala la kupigwa kwa mtu au kupiga kwa mtu aliyekwisha kukiamini kitu sio chanzo cha mtu kuhama. Kwa mfano, ni mapapa wangapi wamekufa? Katoliki imeondoka? Ipo.
Muhammad Ali amekufa, aliwahi kupigwa, lakini boxing ipo. Kina Joe Frazier wamekufa, boxing ipo. Kwa nini ipo? Usimamizi kuanzia kwenye serikali, wizara husika, halafu wadau. Sasa kwa sisi hapa hatujawahi kuona serikali imeingiza mkono moja kwa moja. Sijawahi kuona serikali imeingiza mkono wake moja kwa moja kwamba sasa tunaamua sasa hawa watu wa aina hii tuwatumie kama bidhaa na kama mtaji wetu, kwamba tufanye nao kazi, mambo yaweze kwenda. Hilo halikuwepo. Jambo la pili, alivyosema Shija kwamba unakuta ni mtu mwenyewe anatoa pesa zake binafsi. Kwa hiyo Patrick, kwamba mimi nikitoa pesa zangu binafsi, manake na mtu wangu namhitaji. Sawa. Hata kama kutatokea hali gani, nitahakikisha kwamba mtu wangu mimi ninayemtaka mimi, kwa sababu mimi ndiye ndo pesa, afike napotaka, hata kama hawezi. Hiyo ilijongonyesha mashabiki. Jambo la tatu, waamuzi. Nafikiri umekuwa ni shahidi wa mechi zingine, unakuta mpaka waamuzi wanazomewa. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kulazimisha kitu fulani kwamba yani Patrick, tuchukulie mfano, wewe ni mfupi, mimi ni mfupi. Sasa tunapita kwenye mlango. Brother Charles Hilary ni mrefu, yeye ana haki kwenye mlango kufanya nini?
Kuinama.
Sasa tutashangaza sana mimi na wewe na sisi kwenye huo mlango tufike pale, tuna act kufanya nini sasa?
Iname.
Ni kulazimisha kitu ambacho tunaona tuna force. Kwa hiyo mambo haya ya kumtaka kumtengeneza mtu hali ya wezi ilichangia kuvunja hata nguvu labda ya watu waliotaka kuingiza. Halafu inaonekana kingine ambacho nilikiona hapo, hao mapromota kutokuzitoa haki za mtu. Nimekubaliana kwamba Shija, nitakupa 500,000 raundi 3, chukua advance kadhaa, mfano chukua 200,000. Shija anacheza anamaliza, mimi nacheza anamaliza. Pesa ya mwisho lazima mimi mwenyewe shakamata mapromota. Shakamata na wanajijua, na changu kikatoka. Kwa sababu mimi sikodishi nguvu kwenye swala linalohusu uhai. Ila nachojua kwamba mchezo wa ngumi ni utajiri sana, kama endapo utapata malezi ya kweli na watu wakauthamini kama tulivyoona nchi za watu. Umezunguka, ni mwanamichezo, unafuatilia ndani ya mtandao, nje ya mtandao, na ushiriki wa waziwazi. Hivi ndio vinachangia kumkwamisha mtu. Unakuta huyu kajiandaa kwa nguvu zake mpaka dakika za mwisho, yani hata hajapigana, unaona watu wananyanyuka wanashangilia. It means kwamba huyo ni champion, no question. Yani wanamuelewa, isipokuwa mamlaka haitaki kumuelewa, yani wahusika. Sasa hivyo kwa watu wenye kuelewa tu wanajua upo kuna uswahili, ila kwa washabiki ambao wataalamu kama nyinyi pati, mnakuwa mmeshajua. Kwa hiyo mtawakilisha kipindi tu kama kilivyo na kumwacha mtu ambavyo anahitaji.
Sasa katika masuala haya ambayo mmeyazungumzia, Charles amejaribu kuyagusia, lakini pia Shija amejaribu kuyagusia. Chama gani kilikuwa kinashikilia gurudumu hili la kuendeleza mchezo wa kickboxing, na chama kilikuwa kina maamuzi gani katika kuhakikisha haya ambayo yanaenda ndivyo sivyo yaweze kwenda sawa? Mlikuwa mna chama cha kickboxing, kipo chama cha kickboxing, au mnatumia vyama vya ngumi za kulipwa?
Tulikuwa kwa kweli chama cha kickboxing bado hatujasajili, ndio tuko kuna mpango huo. Inayotambulika kwanza ni kama Kaseba alisajili kama klabu ambayo ndio inayotambulika, Tani Academy of Mexican Martial Arts ya Kaseba inatambulika, lakini kama chama kabisa federation, hata mimi angalia leseni zangu nyingi natumia chama cha nje, situmii chama cha Tanzania, kwa sababu natumia chama cha nje. Chama tumeenda kufuatilia tena, mimi na Chazi hapa, masharti tuliopewa ni mazito mno. Yaani kama vilabu vyote vilivyosajiliwa Kama yale masharti tulioandikiwa hivi. Ni kazi. Uongo chazi. Ni hatari.
Hatari.
Yaani huwezi ukatuambia kwamba nchi nzima kuwe na vilabu nchi nzima.
Hatari sana.
Mchezo wenyewe mgeni ukija kuangalia. Sio kuwe na
Yaani ili kusajili chama cha kickboxing lazima kuwe kuna vilabu vya mchezo nchi nzima.
ndio. Nchi nzima tulivyoambia.
Yaani walitaka wilaya ya Kinondoni vilabu 25.
Ndio ni kwanza.
Alafu tuzunguke nchi nzima. Yeah. Tutafute hali hiyo.
Mnataka kunishtua niingie katika swali lingine ambalo linahusika pia na mchezo wa ngumi za kulipwa.
Ingia tu brother, yani hapa
Hivi vyama vya ngumi za kulipwa, TPBO, sijui TPBC na nani, vina wanachama idadi hiyo katika kila mkoa na kila wilaya, vinafanyaje kazi zao?
PST. Hakuna. Sasa sijui hata michezo mingine
Chazu, ushawahi kufanya uchunguzi wa hiyo?
nilishawahi kufanya kwa akili zangu timamu
Kwa sababu na uhakika paka mnaenda kutaka kufanya shughuli hiyo, mshafanya uchunguzi wa kutosha ili kuweza kuweka chama. Na mlivyokutana magumu hayo, yapi ambayo mmeyafanya?
hatua zilizochukuliwa baada ya kugundua kwanza kwa nini kickboxing imekuwa hivi. Hapo nyuma kulikuwa kuna upinzani mkali kwamba kickboxing huenda ikaiondoa boxing. Na ndivyo upepo ulivyokuwa ukienda.
ndio sasa.
Ndivyo upepo ulivyokuwa ukienda kwa wakati ule. Sasa hivi ni vyama.
Hivi vya ngumi hivi.
Hivi ni vyama. Sasa sijui mjomba, ukikiona chama fulani kinataka kukuzidi, wewe unafanyaje? Na hutaki sasa wewe kushindwa.
Funguka.
Cha kufanya ni kuweka vikwazo huyu mtu asifike. Yaani hiki chama kisiendelee. Yaani kickboxing isiwepo, ila iwepo jina. Sivyo? Jefu ameinukia kwa Kaini. Ni kwa shahidi pale naangalia.
Yeah.
Lakini hapo Kaini kuna tabia watu walizichoka, wakahitaji kubadilisha hali ya hewa. Tulimshangilia sana hiyo siku kwa sababu ile hali ya hewa iliyokuwa imetuchosha iliondoka. Ilikuwa imefikia kipindi haikuwa tena kickboxing. Yaani inafika mpaka mtu anakuja na kachungu kana moto. Sasa itafikia anakuja kupiganisha moto tu pale, sio watu. Sasa hiyo sasa hiyo ilikuwa inashindwa kuuliza sasa hawa wamesomea uganga au ngumi.
Yale mambo kwenye mpira wa miguu yale.
Yaani hilo ndio unakuwa unashindwa kuelewa hapo katikati hapo kwamba huu ni uganga au ngumi.
Mtu apigani mpaka kaenda kwa babu.
Sasa nani anatusumbua? Wanavutana, Kaini alifa, Kaini alifa. Kina Jimmy hivi ni nini? Watu wakawa wamechoka na ile hali. Akaja Jefu akafanya alichokifanya. Watu hawakutaka kusubiri hata Kaini afurukute kwa sababu people tired, yani kwamba hatukutaki. Tukafly sasa, utaratibu umechange. Mambo yakaanza vizuri. Hawa boxing wakaanza kuona hali ya hewa inabadilika. Kwa hiyo kulikuwa kuna figisu hapa, hawa watu wasisajiliwe kwa sababu wakisajiliwa hawa sisi tutakufa. Na huo ndio ukweli. Yaani ukikutana nao wawili, hata wao wakilala hivi polepole wanakuwa wanafahamu. Lakini ndio maana kuna michezo mingi, mtu achague anakotaka kwenda. Sisi na wewe hatukumshawishi Jafet kapigane kickboxing, hatukushiriki, ni maamuzi ya mtu.
Moyo wake.
Sasa kupigwa kwake kumeiwaje? Yeye alihitaji challenge kuona uwezo wa mikono bila miguu. Matokeo hayakuwa mazuri. Sasa kupigwa kwake tumepigwa wote.
Ni sawa useme Mayweather pamoja na Conor McGregor MMA ife.
Tulitakiwa kuendelea mbele. Ife sasa kwa sababu wale wapo. Hata wakifa wote bado kuna watu tumeacha tunawafundisha watatakiwa kwenda, ila wanaendaje? Tunatakiwa kutengeneza njia kuondoa haya matatizo, na haya matatizo ni serikali tu. Kama atashika mtu hamna.
Tumeona vyama vya ngumi hapo, kuna mgogoro katikati kuhusu usajili wa vyama, chama hiki kinadai kina haki, chama hiki kinadai na haki. Hamjapata fursa ya kuonana na waziri kuelezea haya ambayo yanafanya kickboxing isogee mbele. Tulikuwa tunaona machampion wa mabara wanakuja kupigana hapa Tanzania. Nyinyi mnaenda kupigana nje kwa kutumia vyama vya Kenya, Uganda na vitu kama hivyo. Golola Moses alikuwa anapigwa na nyinyi wote, lakini amezidi kuwa na chat pamoja na kwamba hata kikao lingoni nyinyi hawezi akafua dafu kwenu. Sasa kwa nini kuwa kuna ugumu wa hiki chama ambacho kitawezesha nyinyi na iko kizazi mnachokifundisha kuweza kutoka?
Kitu cha kwanza ndio maana tunasema kwamba kama Charles alivyoongea kwamba wajua mimi kuna kipindi nili give up kabisa hapa Tanzania Kama toka 2010, kwa sababu niliona kunakuwa na uswahili mwingi kwamba ndio hayo kwamba referees, maamuzi, hatufanyi seminar. Kwa hiyo toka 2010 nikastop kwamba sasa Tanzania tena sitaki kupigana, sijapigana mpaka leo. Kwa kweli toka 2010 nika mechi zangu nyingi nikaangalia sana nje kwamba ni kitu gani nifanye nje ambacho kinaweza kikanifungua zaidi kispoti na malengo yangu kuweza kufika, unaona, kwa sababu nikaona kwamba kila siku tukifanya mambo ya Kiswahili kwa hapa mambo ya Kiswahili hatuendelee, kwamba vision yangu hiyo kubwa kwamba nika concentration kwamba nifanye nje, unaona. Na nilivyorudi hapa baadaye tuka uzuri katika mechi nilopigana mwaka jana Nairobi, ndio itukutanisha kama wapiganaji wote, tukakaa kwamba bana Kaseba lazima tumsupport kwa sababu ni kaka yetu, katuonesha mwanga, kwa sababu lazima tukubali kama kitu supporting, lazima tumpe supporting, kwamba tukakaa tukasema tunakupa wewe ni kitu wa muda wewe Kaseba, unaona. Tuko na Charles Kanda Kabongo, Pendo, na tukawa watu ngapi? Kama
Kikao kilikuwa kama kina watu 9 au kitu kama
yani kwamba bana sasa tumekwama wapi? Unaona? Kwa nini tunakwama sisi? Tukaona hii hali tumeanguka wapi? Tumeanguka zamani tulikuwa tunasimamiwa na chama cha boxing. Sasa hatutaki chama cha boxing kwa sababu wale referee hawajui teke lina pointi ngapi.
Sheria.
Always teke always lina pointi nyingi kuliko ngumi. Kuna kickboxing ya Muay Thai ina pointi 1. Teke la kwenye paja la wapi lina pointi 2. Teke la high, mfano high kick ina pointi 4. Hawajui elbow labda kama natumia mimi ni kwamba ina pointi ngapi, hawajui. Kama ni matatizo unacheza kitu wanahesabu kama boxing. Tukaona hii au foul.
au wanasema ni faulo.
Oh.
Au na wewe ngombe unafanya sio na ngombe foul. Tukaona hichi kitu hakifai. Mimi na
Na naona hata picha hapa kidogo huko na mzee wa ngumi Emmanuel Mumba.
tuko Dubai hapa. No. Mimi na Chazi tukachaguliwa kwamba tufuatilie usajili baraza la michezo. Katika lile jukumu tulipewa kwamba mimi na Chazi Yanga tufuatilie usajili baraza la michezo, na kweli mimi na Chazi tukaenda. Pingamizi tulilikuta kule wenyewe tuliloa siku ile.
Ndo kama hivyo tu.
Ndio kama hivyo. Yaani tukaambiwa yani kwamba ili uwe sijui usajili hivi usajili, tukajiuliza hii netball inayochezwa kweli iko mikoa yote wanavyosema hivi, au ile volleyball au ule mpira wa magongo ulisajiliwa vipi? Huko mimi mpira wa magongo nauona hapa tu pale Lugalo pale. Sehemu nyingine siuoni, kwamba mikoani kule mimi nimetoka Shinyanga sijauona mimi Shinyanga mpira wa magongo, tumetoka Shinyanga.
Labda Tanga tu huko na sehemu mbili tatu.
No. Hatujaona mpira wa magongo. Je, vikwazo hivyo waliotuwekea ni kwamba hatuwezi kusajili. Yaani automatically tu.
Hiyo ni kwa mkutano na katibu wa baraza.
Ni mhusika wanaohusiana na
Ndio muhusika nafikiri anayehusika na mambo ya usajili.
Mambo usajili.
usajili.
Title yake kidogo tumeisahau.
Sawa, lakini ndo anahusika.
Lakini tu hata pozi alilokuwa amekaa nalo pale, labda wabadilishe mtu.
Kwanza hata mchezo wenyewe hujui unavyomtaarifu. Kwanza yeye akasema anatambua boxing.
Yaani maswali aliyokuwa nayo pale, yani alivyokaa pale, sina uhakika hata kama huo uwanja, maana wako taifa, sina uhakika hata kama mpira wenyewe mle huwa anaangalia. Kwa sababu light angekuwa na ile spirit ya michezo, angekuwa anadodosa, kwa sababu ile ni ofisi inabeba michezo yote, basi awe na idea na ufuatiliaji kwamba hii michezo inakaaje, ili anapokuja mtu cha kumjibu kinaonekana. Kwa majibu tuliyoyakuta ndo kama hayo. Sasa hatujui kama yako kitaalamu au ni maelekezo ya, yani ndio tulivyopewa hivyo, ikaishia hivyo.
Kwa hiyo michezo kama rollball na wushu labda kuweza kuangalia ina.
Wenyewe labda inataka mtu mmoja mmoja, labda kwenye katiba yao, labda kickboxer ndio inataka vilabu hivyo. Labda hao wengine, labda ukienda hata peke yako tu unajisajili.
Ya.
Na kwa hiyo baada ya hapo mlikata tamaa kabisa.
Sasa hiyo ni kitu ambacho
Sasa kama ndio serikali yuko pale, unaenda kusajili wapi kaka?
Hamkutafuta Bwana Kiganja kuonana naye? Maanake mimi nataka nitumie fursa hii pia ili nimpate Bwana Kiganja kumuuliza kuhusiana na haya ya usajili wa kickboxing.
kwa sababu
Na Kiganja alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakuja katika mapambano ya kickboxing.
Basi yeye ndo anaweza akajibu zaidi.
Kiganja anaweza kuwa mzuri, lakini ona tu ugomvi uliotokewa mashirika nani vyama vya ngumi. Angalia tu ugomvi kwamba PST, TBBC, TBBO, kwamba ulikuwa na mgogoro mkubwa sana hapa ambapo umeyumbisha maboksa, kwa sababu mimi nirudi nyuma, kwa sababu maboksa sisi tunaishi kwa kupigana, lazima nirudi nyuma. Hivi vyama vimewekwa tu kama usimamizi Kwanza nawapongeza watu wa Thailand, vyama hivi vyote mfano vya Muay Thai, kickboxing, wanaosimamia ni wakubwa wa majeshi, majenerali. Hata mabosi wangu wale wa Thailand ni majenerali. General wa jeshi kama hapa na general nani wa jeshi ndio anasimamia yeye, ndio rais. Thailand ndio ilivyo, yani general wa jeshi mkubwa ndio rais wa huo mchezo. Yeye ndio anaosimamia mwenye mamlaka kila kitu, ndio maana vitu vingi vinaenda vizuri, unaona. Sasa serikali nayo ikaingilia kama biashara kwamba chama fulani ni bora, chama fulani ni bora, chama fulani ni bora. Ambapo hata siku yetu tulielekeza vizuri, maana kwa tutung'aniza tuingie kwenye boxing, tukamwambia sisi hatupigani boxing. Wao tukatung'aniza sisi tusimame na watu wa boxing. Sisi tuna sheria yetu, mchezo huu una sheria, una mashindano yake tofauti. Ndio maana nikamwambia Muay Thai na kickboxing haimo Olympic. Umeelewa? Sisi hatumo Olympic. Boxing imo. Kwa maana ina sheria zao hawa. Unaona?
Ambazo zinaendana na mambo hayo.
Zinaendana. Sisi tuna sheria zetu 1, 2, 3. Ukitusaidia hivi, mimi nikamwambia hata wakufunzi mimi nitaleta. Mimi na contact nzuri Spain, na contact nzuri Thailand, na contact nzuri Irani. Yani wote mimi nafanya nao kazi, nikwambia tu mimi nataka kitu fulani, wanakuja wazungu hapa. Unaona kwamba kutufanya sehemu, unaona? Kwa sababu ni watu naofanya nao. Yaani kwa Spain mimi ni kama nyumbani. Ndio maana nakaa naenda narudi naenda narudi. Unaona kitu ambacho nilikuwa na malengo nao mazuri sana tu Spain kwamba kuja kuboost hii kitu, na malengo yangu mimi ilikuwa kwamba umri tunaokwenda tutalitire sisi. Je, tutasaidia vipi vijana wengine bila kuwa na msimamo? Kwa sababu hata Ulaya watakuuliza chama chako kiko wapi? Kwa nini hamna federation kuna nchi yenu? Ndio point hiyo unakujaga unatumia lesson ya kwetu sawa, ingawa na international lesson ya nje, lakini tunahitaji na sisi tuna federation hapa. Maana tunapokuwa na federation katika nchi yetu, mechi nyingi zitachezwa vizuri na tutapata wageni wengi zaidi katika nchi yetu kuliko na huu mchezo unatangaza nchi vizuri sana. Kuna watu wanaweza kutudharau tu, wanashabikia mipira, siamini kama mpira. Mimi nimeenda Argentina kule, tulikuwa watu weusi wawili tu katika ile mechi. Lakini sport ndio imeenda kutangaza Tanzania kwamba huyu mpiganaji katoka Tanzania. Nchi zote wanaweza kwenda, mchezo ndio unatangaza Tanzania. Nimekwenda Irani, mashindano ambayo tulikuwa nchi 120 ya Peace of Sport, mashindano nani President Cup, unaona kwamba tumetangaza kitu kwa kupitia mchezo huu. Sijawahi kufaidika, sijawahi kuitwa hata na waziri yoyote kwamba Emmanuel Shija njoo hata unywe chai. Ulaya wazungu wananiheshimu, lakini Tanzania hata gift ya kitu chochote. Lakini nimetumia nguvu zangu, sometimes championship zingine nilikuwa nashiriki kwa pesa zangu, najitolea gharama yangu kwamba niende, kwa sababu unapokutana na championship unakutana na watu wengi pale, ndio unapata contact, unaitangaza nchi yako vizuri. Nimeumia goti hapa Irani mimi. Uzuri nashukuru serikali ya Iran ilinitibu kule, kwa sababu ile mashindano yaliandaliwa na rais wa Iran na federation kule Iran ya kickboxing ilinitibu, nipata, yani nilikuwa niache kucheza mchezo, lakini nikatibiwa, nikaletoa madawa mengine kutoka Uingereza, nikarudi vizuri, goti langu vizuri, unaona. Lakini Tanzania no supporting, msemo wa chazi, kuanzia kwenye viongozi wetu wa michezo, wanachosubiri wao uje hapo na faida ndio mtu aje kupokea airport. Siku zote nicho tu kwamba mwanzo hawajui chochote, hawajui unahangaika vipi. Na huu mchezo tunatoa jasho, msemo wa chazi. Mchezo wa kupigana ni kama vita. Ndio maana katika mchezo wa ngumi hamna mtoto wa rais boxer, hamna mtoto wa waziri boxer. Wengi tunaoingia huku familia zetu maskini. Yaani ni wale watu tumetoka katika family duni, tumeona Mungu ametupa uwezo wa ujasiri, kakupa nguvu. Hii nguvu ukitumia vizuri na kwa kutumia sheria itakuingiza kipato na utajikwamua kimaisha, na itakuwa ni ajira yako tosha, kwa sababu ajira so watu wote tuende ofisini au tusome kitu fulani. Naamini michezo ni ajira kubwa sana, na michezo hata Ulaya ndio maana wanaipa kipaumbele, kwa sababu wengi wachezaji wamesoma elimu ya kawaida tukiwaangalia, lakini ule mchezo wake ana maintain hela nyingi, ili zile pesa anafungua miradi mingi, anawaajiri wasomi wale wale, anaajiri watu wengine, maisha yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo serikali ikitusapoti sisi, ikiweka nguvu kabisa katika michezo ya nguvu, nchi hii mtaona faida.
Tutarudi huko katika swala hilo la serikali pamoja na support, lakini bado kuna maeneo mengine. Dojo hizi za kickboxing zilisimama baada ya matatizo hayo. Watu wangapi tena wameweza kuvumbua vipaji vingapi? Kwa sababu nakumbuka pamoja na Dar es Salaam kuwa na watu wengi, Tanga pia kulikuwa kuna kickboxers wengi, lakini pia Zanzibar ambapo mchezo huu umepigwa marufuku, kulikuwa kuna wabondia wengi wanaovuka bahari kuja hapa kupigana katika mchezo wa kickboxing na walikuwa na uwezo wa hali ya juu. Dojo nazo zimefanya nini, Charles Hangaya?
Dojo kazi yake ni kuandaa wachezaji wa mapigano, kuwalea kinidhamu, na kuangalia interest ya mtu. Si lazima ukipita dojo Patrick tukapigane ulingoni.
Sasa.
Unaweza ukapita dojo kuujua mchezo. Kwa mfano unapozungumzia martial art, automatic huwa inakujenga kisaikolojia, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo yako. Hatufanyi hili swala kwa kujiandaa na kupigana. Tutapigana pindi inapobidi kupigana. Kwa sababu imebidi kupigana, tutapigana. Sasa dojo kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vipaji vipo. Nao wachezaji ambao wamewahi kufanya kazi nzuri. Mimi tulipigana sisi ndo waasisi wa MMA, ilikuwa ni tarehe 9 Disemba mwaka 2010. Nilileta kijana ambaye aliperform vizuri na sio mara moja. Nilijaribu kuandaa kama mechi mara mbili mara tatu, kapita sehemu anafanya vizuri. Sasa shida inayokuja, kwa mfano umetolea mfano kwamba watu walikuwa wanavuka bahari wanakuja huku, umefungiwa.
Kuja
Wamefungiwa upande ule.
Labda wamefungiwa, si ndio?
Zanzibar.
Nani? Abdul Sattar.
Zanzibar wamefunga Satari.
Labda sasa wakiulizwa nini sababu labda za kufungiwa.
Ile gym ya Mlandege nazungumzia hapo.
Na maana si ndio hivyo?
Hapa kwa Chazi namwingilia kidogo. Uzuri Patrick nimevuka naye maji sana, Patrick yeye shahidi. Yaani hakuna mtu ambaye wangembembeza kama yeye, kama Abdul Satari. Kwa sababu Abdul Satari ni kama hapa ni Azam TV kwamba wana football.
Chukua vipaji.
Abdul Satari yeye ni tajiri.
Kwa nini asifanye?
Mtu ana ndege zake, ana mameli, ana miradi.
Kwa nini asifanye?
Alafu yeye mwenyewe ndio kocha ile kitu. Anawapa mishahara watu. Wanapigana. Mpiganaji wa Zanzibar alikuwa akija kupigana hapa bara, hakuna mtu anaomlipa yule. Abdul Satari ndo anawalipa wale vijana wake. Yeye ni yake wapigane tu. Serikali ya Zanzibar ikafungia mchezo. Tunasema nchi moja. Ndio hapo baadaye tukileta hapa inaonekana mgomvi. Kule huko inaruhusiwa, kule kitu hakiruhusiwi. Umeona ndio hapo unaona. Haya.
Kwa hiyo na train kuja kupigana huku.
Huku unaona. Haya, hata serikali ya kule akawa anagombana tena na mhusika wa kule, waziri anahusika na kuna michezo, wanamletea fitina Abdul Satari. Kasusa ndio maana unamuona. Kasusa ile klabu imekufa mna ndege. Unaona?
Kwa hiyo wale vijana karibia 300 walikuwa pale wamepotea.
Na Zanzibar walikuwa wazuri.
Kwa hiyo wamerudi street.
Walikuwa wazuri Zanzibar, sikufichi. Ndio maana hata wabongo walikuwa wanapigwa wote.
Tulikuwa tunaona.
Wakija lazima
Yaani ina maana Wazanzibari walikuwa na vikwazo vichache sana walikuwa wakija huku.
sana.
Walikuwa na wapinzani ambao yani hata wao wakisikia wanaumia wachache, ila wengi walikuwa wanafagiliwa. Kwa nini? Satari kama wana matatizo naye mengine ni sawa, lakini Satari amefanya. Ni kama tunavyoona hapa timu yetu ya Azam, sisi tunataka iendelee kwa sababu kuna mazingira.
Vibaya mno.
Mimi sio shabiki wa mpira, ila huwa kuna tabia zinachelewesha sana maisha ya mtu.
Kweli.
Kwa hiyo wenyewe Azam iendelee, ikiwezekana hata Simba na Yanga hata waache tu, kwa sababu wamekuwepo muda.
Hao wengine hizi timu mbili waache kabisa, Hawana uwanja.
Fitina, fitina, fitina bini uchafu, hawafai.
Hawana uwanja, akademi hakuna.
Yaani huku maneno ipo, watu wanaenda, tunaenda mchangani, tunakukuta pati, tukikuona unaweza, tunakuadjust, mshua akikuona umetoka.
Kwa hiyo ndio maana ikawa ile ngumi ya Ashraf na Kaseba ikawa ni kubwa sana wakati huo sasa.
Kwa sababu washua walikuwa hawajaingiliwa.
Vibaya sana.
Sawa?
Wenye mzigo.
Hawajaingiliwa. Mambo yao mazuri. Watu wanafanya kazi, wana train vijana, watu wanatoka vijana nao wanaajiri watu mtaani. Ndio sifa. Huwezi kuniambia mimi nakuwa bingwa. Nikiwa bingwa maana yake kuna utajiri watauona kulingana na ubingwa. Lakini katika utajiri wangu lazima niitwe bosi, yani nyuma kuna watu. Yani hapo pati, hapo uko kazini. Lakini naamini kuna mtu anakuita bosi. Yani ukiumwa yeye moyo unafanya ta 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 ta. Kwa nini? Kuna Azam mbele yako. Sasa ndio system ya michezo. Huwezi ukatuambia ajira ajira kwamba kutulazimisha wote tuje tukuombe kazi kwa vyeti. Hatuwezi kuja na hatutakuja kwa mfumo huo. Tuangalie kwamba Mungu ameweka vipaji. Vipaji ndio ajira namba moja, kwamba mwanadamu na kutuma. Lakini kabla ya yote wewe utakuwa ni mshauri na utashangaa utawashauri watu, unaishi tu. Wewe bwana utakuwa ni mwimbaji, kwa sauti yako utaajiri watu maelfu. Tukaipenda sauti yako kaimba. Lakini sasa Pati, wewe unaimba sauti nzuri. Mimi sasa hapa naikuja utafikiri labda mtu fulani anasugua sehemu. Nataka mimi sasa ndio. Yaani ndio ile.
Kwa hiyo hivyo ndio vikwazo
Vikubwa mno.
Kwa sababu tunataka kujua kwamba walipokuwa wanavuka kuja maji, kuvuka maji kuja huku kupigana.
vinavyokwamisha kwamba unaangalia mchezo mmoja zaidi.
Na huyo anayepambana naye kukwamisha hilo swala anajisikiaje? Na yeye vile vitu anavyovitegemea vikifungwa.
Na bungeni Kaseba alishaiongelea hii swala, tulilipigia kelele hata si bungeni
Yaani
Mlipeleka ile taarifa bungeni.
kuhusiana Zanzibar, kuhusu Zanzibar.
kiufupi tufanye mjadala na wizara husika.
Yaani tumepigania tulishapigania
Yaani tukipata mjadala na wizara husika na wadau wote wakaja, uchawi wote utaishi.
wizara husika. Yaani hapa wewe ukaisha. Mfano hapa angeletwa kiganja
Alafu tupewe nafasi tuseme, yani tuseme kama sisi tunataka kupona, kila mtu aseme, amalize pati. Mimi ni muumini wa mapigano, nilizaliwa hivyo na sijashindwa vita hata moja.
Wewe mpiganaji. Usije ukarusha teke likanifikia kwangu, maana vita ikaanzia kwangu.
No, sijashindwa vita. You are a witness. Yani wewe ni shahidi. Yani wewe ni shahidi. Nitalala leo ndio watakubali. Yani pati leo ikisema kwamba naondoka sasa, pati ndio utarusha kazi zangu. But you know, wakati niko hai nakutana na shida. Lakini unajua kabisa Charles labda angeleta watu wangapi wangeondoka kwenye umaskini. Shija angeleta wangapi? Mombwe mpaka kaenda kafa. Mombwe alikuwa ni mchezaji mbaya.
kaenda kafa na wizi, ujambazi.
Sawa. Sasa ndio mambo kama hayo.
Kwamba kakosa ajira kaamua atumie
Yeah, sasa
Kwamba sasa je, huu msuli akakaa katika kutafakari, je, huu msuli utanikwamuaje kwa namna nyingine sasa?
ziada sasa.
Ndio akapata mafunuo hayo, bahati mbaya ya kujibu.
Yeah. Mtazamaji, ni Wednesday Night Live Show, nipo na Emmanuel Shija pamoja na Charles Angaya, wapiganaji wa mchezo wa kickboxing na Muay Thai, lakini pia ni wakufunzi wa mchezo huo. Tukiangalia changamoto mbalimbali ambazo zimeufanya mchezo huu wa sanaa ya mapigano kupoteza umaarufu wake. Nini kilichosababisha mchezo huu kupoteza umashuhuri ambao ilikuwa nao miaka kadhaa iliyopita, hasa miaka ya 90 hapa? Wamezungumza mengi mengi sana na bado mengi wanayo kifuani, wakilinganisha mchezo huu Tanzania bara, Tanzania visiwani, wakiwasemea wenzao visiwani pia. Lakini pamoja na masuala yote ambayo wameongea Angaya pamoja na Shija, bado kuna swala ambalo linajiuliza. Bado tunarudi katika maeneo yale yale kabla tujaenda katika solution ya hivi vitu, nini kifanyike?
Yeah.
Ni kwamba imekuwaje tena pamoja na haya ambayo tumezungumzia hizi changamoto zimekuwa ni nyingi sana.
ndio.
Imekuwaje watu wanakubali kuibiwa na mapromota? Angaya aligusia swala la mapromota, yeye mwenyewe ni shahidi. Uzuri nilikuwepo wakati unamkunja moja ya mapromota akupe hela yako. Huo uzuri wakati huo niko upande mwingine.
Kama kawaida.
Yeah. Lakini inafikia vipi sasa mpaka unakubali kupewa hela yako baada ya kushuka ulingoni?
Sasa mimi najua swala la mapromota kuna kitu fulani. Binafsi yangu mimi promota sija kurushiana naye ngumi toka nianze kucheza ngumi. Agreement yako ikoje na boksa wengi? Maboksa wengi agreement zao wanazokubaliana na promota. Umekubaliana naye vipi? Mmeandikisha naye mkataba vizuri? Mimi promota fake hawezi kuja kwangu. Toka zamani mimi na msimamo wangu. Chazi ananijua. Kwanza sija kucheza mechi loko yoyote. Mechi yangu mimi labda main card supporting, labda mechi kubwa ndio ilikuwa basi. Sija kucheza mechi nyingine zaidi hapo toka zamani. Kwa maana nilikuwa na msimamo wangu, promoter akija namwambia unanitoa na kazi zangu gym, utanipa hiyo hela ni ndogo labda kwako, unaona? Pesa yangu iwe 1 2 3 yuko ni mlolongo fulani. Kabla ya mechi mimi sijaenda, mtu kaenda na kuchukua pesa yangu akakaa nayo, mimi ndo naenda kupigana siku zote. Ndio mkataba wangu mimi nilikuwa nasema vile. Bila hivyo mimi nilikuwa siwezi kwenda kupigana, unaona? Maboksa wengi kuna kipindi unaona, maboksa wengi ya ndio zenga tena hii niwe hii mpya ya Jerumani, unaona.
Naangalia vyeti vyako hivi vinavyokwenda huko na certificate zako.
Pili, maboksa hawajiongezi. Umeona? Kwa sababu promoter mwenyewe anaingia na agreement. Mfano hata juzi nilienda hii ya Nairobi. Kuna baadhi ya maboksa walitoka hapa Tanzania walilipiwa na mapromota hapa, au sio? Kama wao. Lakini mimi ukinitoa nchi ya nje, hata East Africa lazima unikatie tiketi ya ndege, unilaze hoteli nzuri na hela nzuri. Msimamo wangu ndio ulivyo. Yaani siendi kwa njaa.
Au kunyima mapambano msimamo huo? Au kunyima mapambano?
Lakini bado napata mechi nyingi ndio nje napigana, kwa sababu ukiona msimamo, kwa sababu maboksa sometimes njaa yetu inatumiza. Mtu anakuja ona hauna mechi na hela fulani, kwa pale pale uifikiri, nipe hiyo hela. Baadaye unakuja kuona hii hela ndogo katika maandazi yako. Mimi ukija before utakwambia okay, umekuja kaa hapa. 1 2 3. Bila hii hapa chini hapa, hii hela ni mpiganaji afu na biashara zangu naweza nikaipata. Sasa siwezi kutumia nguvu zangu nyingi kwa ajili ya hela fulani. Siwezi kwenda. I'm sorry, labda mtafute mtu mwingine. Yaani naweka tu msimamo wangu kwa mimi.
Labda samahani Patrick, kuna kitu waga kinanichanganya. Inapoandaliwa Miss Tanzania, ni kitu gani huwa kinamvutia waziri labda anawahi ukumbini?
Anawahi kumbiki.
Tofauti na kwenye ngumi.
Swali zuri sana hilo ambalo nitarejea nalo. Umeweza kusikia swali ambalo Charles Angaya ameliuliza, lakini hii ni Wednesday Night Live.
Anawahi.
Sasa hivi tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu kuhusiana na nini kimefanya mchezo wa kickboxing upoteze umaarufu.
Wababa zangu. Kwa hiyo wasanii wenzangu, sasa hivi tumetokea kupendwa na serikali imeanza imetutambua. Kwa hiyo nasema hivi, msichoke, fanyeni jitihada, tengezeni michezo yenye busara, tengezeni michezo inayoeleweka, msifanye ili mradi tu. Tuheshimu bodi ya filamu imekataza kitu gani, ili tufanye sinema nzuri. Leo hawa ndugu zangu wa sinema zetu kuja kutembelea huku, ndio maana nimefurahi kukaa na hiki aka kastuli hapa ka vikombe vyangu hivi. Utadhani kwamba nataka kuweka kunywa chai hapa, hapana. Hivi ni tunzo nilizozipata mimi katika hodari wangu.
Siku zote vita haina undugu wala ujamaa. Shughuli inapoanza hakuna kujuana. Ni mtifuano wa uzito wa juu katika harakati za kuwania ubingwa wa VPL. Ladies and gentlemen, kona ya njano ni George Lwandamina na jeshi lake la Wanayanga, na kona ya kijani cha Alizeti ni Mdachi Hans van der Pluijm na kikosi chake cha wana Singida United. Ni uso kwa macho, kope kwa kiini kunako dimba la Namfua likizinduliwa kwa mara ya kwanza baada ya maboresho. Je, unataka kujua nani atacheka siku hiyo? Kodolea macho Azam Sports 2 ifikapo saa 10 kamili jioni. Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Hiki ni kipindi ambacho kinazungumzia michezo mbalimbali. Umeweza kufuatilia na kufahamu au kusikia kutoka kwa wageni wangu wa leo Charles Angaya pamoja na Emmanuel Shija wakizungumzia changamoto za mchezo wa kickboxing. Nini kinachofanya mchezo huo kutokuwa na nguvu au kutokuwa na ile hamasa kama ilivyokuwa zamani? Charles, wakati namaliza hapa aliuliza swali nikawa nacheka. Charles, umesema nini kinachomfanya
Yaani katika hii michezo ambayo tunafanya, kwa sababu tunaamini Miss ni moja iko chini ya wizara hiyo hiyo.
Ya michezo
Sasa huwa nataka kufahamu inapokuwa kuna shindano la Miss Tanzania,
Unakaa, ndio sasa unaweza kunyanyuka.
la mpira
Miss Tanzania.
Miss Tanzania tu, ni kigezo gani huwa kinawafanya viongozi wa serikali ama waziri kuwahi na kufuatilia zaidi kwa ukaribu, yani kwamba kuhakikisha hili jambo halikwami, yani tarehe husika limefanyika na atakuwepo.
kuwahi kwenye
Yani imotisha ipi ili labda kama inapungua tujifunze kwa wenzetu na sisi huku tufanyeje, na hapa afurahi tumuulize
muweze kwenda nazo. Hilo nadhani na mimi nitakuwa shahidi wa kuandalia mkutano na Mohamed Kiganja pale Baraza la Michezo ili muweze kufahamu.
kabisa kabisa kabisa. Tumalize tatizo.
Inawezekana
Kuna vitu hatuweki pale.
kwamba kuna vitu mfahamu, lakini pia inawezekana mlipokelewa na mtu ambaye sio sahihi, asiyejua majukumu yake, na inawezekana huyo mtu akupeleka taarifa sahihi, kwa sababu tunafahamu kwamba katika majukumu ya maofisi ya serikali inawezekana hata mtu wa getini naye akawa na cheo na asifikishe ule ujumbe. Kwa hiyo nadhani leo tumeweza kulizungumzia hapa, limepata fursa yake, lakini tulipeleke pia sehemu husika.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Litakapokosa jibu tutarudi tena hapa hapa kwamba hata yale hayakusaidia chochote.
Ni kweli.
Well, twende kwa Shija.
Naam.
Shija, kuna mtu mmoja na Angaya anajua, najua kwamba Angaya anamjua, hata Abdalla Ngali atakuwa anacheka. Yeye anasema, who's Shija? Shija is just a small fish in a big pan. I always beat Shija. Shija has never won a thing to me. I'm gorora. Nafanya mazoezi mpaka ile gorora inaogopa gorora yenyewe.
Kwenye mbu, anafanya kwenye mbu.
Anaingia kwenye mto, anaingia wapi, anafanya hayo mambo yote.
Wewe na Golola. Nini kinachomfanya Golola siku zote hata ukiwa bado hujapigana naye haseme kwamba wewe si chochote?
No, unajua katika hii michezo kila mtu anajua kujigamba vipi. Lakini moto wa mwaka jana ameuona. Hebu muoneshe mechi niliyocheza naye Nairobi ile ya mwaka jana ile. Kama mna ile mechi aliyoona moto mwaka jana, hii hapo mechi yenyewe. Hii ya Kampala acha tuliocheza naye mara ya kwanza lingi kwa na nani? Ile ya mwaka
Unaona Golola anapopiga tizi kimkwala mkwala.
ile ya mwaka jana nadhani moto ndo kaona Nairobi kwamba ni discipline gani iliyomtia discipline na sheria iliyombeba ni marefa kwa sababu Muay Thai kwa juu kila ukimpiga refa anakuja, lakini watu wangeangalia ile mechi ni kitu gani alichokipata. Mimi sitasema sana kwa sababu Golola anacheza kickboxing ambapo kwa staili ya Muay Thai mimi kiwango changu ni kikubwa kwa sababu nimepigana mechi nyingi nje kuliko Golola. Staili ya kickboxing mimi sichezi low kickboxing kwa maana Muay Thai advance yangu na I believe advance yangu kwamba ni nzuri, ni kubwa, niko perfect form. Ndio maana hata mechi ya Golo ya tuliocheza Nairobi wote hata ubalozi wa Thailand ulikuja kwangu akasema wewe ndio lili Muay Thai fighter. Kwa maana ni kitu tulichokionyesha ni kweli tumekibelieve. Sema wao walikuwa wanacheza sheria yao ili watatanisha hata wale nani walioalika wageni rasmi kutoka Thailand kwamba hii sio Muay Thai. Kwa sababu mkataba wangu mimi ulisema ndo tunacheza Muay Thai, sicheze kickboxing mimi. Kwa sababu sheria ya kickboxing na Muay Thai ni vitu viwili tofauti, watu wanachanganya. Kickboxing kickboxing. Muay Thai ni Muay Thai. Kuna kickboxing no elbow, no clinching, unaona? Hauwezi kumclinching mtu kickboxing, unapiga na kuondoka na pointi zake unazihesabu tofauti. Unaona ilivyokuwa. Lakini Muay Thai tunatumia elbow, tunatumia clinching, unaona. Ndio maana hata maneno yake yalizimika mwenyewe, hata angalia baada ya mechi alichokisema yeye mwenyewe baada ya mechi pale, kwa maana mdomo wake ulizimika mwenyewe kwa sababu nilijiandaa 100% na nikamwambia huyu hata nibabaisha, hata piga hata ngumi moja ingie mwilini. Alafu atakiona mwanzo mwisho kwa sababu udhaifu wake namjua. Unaona, ni mtu ambaye anapigana hana form. Yaani mradi liende tu akukumbe akufanyaje, lakini alikutana na block nzuri, nikatuliza akili yangu, mimi ndio niliyomchezesha. Siku zote unapokutana na mtu wa ovyo, wewe ndio umchezeshe, usimfuate vurugu zake. Ndio pale ka stop. Kama yeye hajastop, ndio maana hata wewe ulimpigia simu kwamba turudiane, naona jibu alilokupa kwamba kakimbia mwenyewe kwamba Shija sasa hivi siwezi mwenyewe, unaona kwamba siwezi kuona kwamba wewe Kaike Siraji kampigia kwamba turudiane kwa promoter wengi, kwa sababu mechi yangu na Mgolola iliingiza hela nyingi Nairobi, kwamba tuna katika East Africa tayari, yani kwamba watu wakisema Shija na Golola watu wanajua. Ndio maana news zote katika Afrika, East Africa zilikuwepo kwamba Shija na Golola wanapigana, kwa mechi ambayo iliteka watu wengi na watu walivutia nayo.
Angaye umekuwa ukimuona Golola na Shija hapo namsikia majigambo yake. Hebu nipe ulinganifu wako, acha upendeleo. Ongea sawa sawa. Kwa wewe tena ni mtaalamu wa michezo hii. Maana Shija kama ajisifia kwa sababu atakuwa Nairobi hapa.
Mimi nilichokiona, bahati mbaya sikuwepo, nilikuwa kwenye matatizo mengine nashughulikia mambo yangu, nikapata taarifa na kuna baadhi ya clip Shija aliwahi kunionyesha. Mchezo huo una formula ya kubadilika. Golola nimewahi kumuona akicheza na Shija kwa mimi kwa macho yangu mara moja, Diamond.
Hapa da.
Kwa wakati ule Shija alipwaya. Sasa hizi mbili nilikuwa sijazifuatilia. Kwa basi maadam zipo, nikipata fursa, nikapata kipindi kingine nitamwambia. Ila katika mambo haya, ili mambo yaende, ni vizuri unakuwa unajitathmini, ili hata unapowapa sasa watu habari wanakuwa wamelizika. Nachoamini Shija ana ujasiri na huyo ana ujasiri bwana Golola. Wao ni wapiganaji, lolote linaloweza kutokea kwa wapiganaji. Sasa hizi zingine kwa sababu ndo nasema kwamba sijazifuatilia na sijaziona, niliambiwa hii Shija aliperform vizuri. Sasa na kuperform ili na mimi kitaalamu, mimi bwana Nyembela iko hivi, hata wangekusanyika marais wote hapa, naongea kweli kwa sababu mwenye dhamana ya mimi ni Mungu tu. Kama ameharibu mimi nitamwambia ndugu zangu, sawa, ila hapa sipo. Ili kama tunajenga tunasawazisha. Sasa tumekuja kurekebisha huu mchezo. Golola yupo, wadhamini wapo. Hapa tunachotakiwa uthibitisho, warudie wapige kazi.
Ufanye nini?
Wapige kazi. Yaani ima avae gloves, Golola avae gloves, mikataba iandikwe, zipigwe. Sawa. Majibu tutayapata.
Yako ulimwengu.
Ukitueleza kipengele tunarudisha mtambo, tunakagua. Nafikiri hiyo itakuwa njia sahihi. Kikubwa tu Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki afungue, waonekane wenye nia ya kusaidia mchezo huu. Sisi tutafanya kazi. Ima akimtaka Gregory atapewa, nikimtaka nani atapewa. Katika hawa wachezaji unaowaona duniani hakuna mchezaji mgumu. Mchezaji mgumu ni pale anapokupa shoti muda ule, kwa sababu unaweza ukacheza vizuri ukapigwa kinu hiki,
Kimoja.
Moja.
habari yako yote ya madoido kwisha. Sasa pale ndo nashindwa kukuita mchezaji gani mzuri ama wa wastani, kwa sababu tayari umelala. Sasa hilo ndo nataka upambanuzi kidogo, na wenyewe nataka muda.
Ya, nitamwomba aturudishie kuna picha moja hapa. Kuna picha zilikuwa zinapita wakati Golola anapita hapa. Na swali nataka kuwauliza nyinyi. Sijadhani kama inawezekana katika zile picha za mwanzo kabisa ambazo Golola anaonekana peke yake peke yake. Ngoja baada ya hizi video tutakwenda katika hizi picha. Kuna kitu nilikuwa nataka kuonyesha hapa katika hizi picha. Mmezungumzia kuhusu tamaduni. Nimekuona umevaa bukta yenye bendera ya Tanzania. Na muona Golola jinsi anavyotrain. Angalia vizuri hizi picha. Lakini katika hizi picha, mwishoni kabisa wa hizi picha, wenzetu wanaonyesha jinsi wanavyothamini michezo tofauti.
Cheki
Namuona Golola akiwa katika tamasha moja akimfundisha Rais Yoweri Kaguta Museveni jinsi ya kucheza mchezo wa kickboxing.
president
Hiyo
kama hiyo hiyo nimeiona, nikajifunza na nimeipenda, na nashukuru Mungu kwa kitendo kama kile.
Yeah, safi sana. Yaani kwa kifupi mimi nachosema kwamba Uganda
Akishafika kiongozi kama vile yoyote, afu akawa na nguvu akafika vile, maana yake jua kwamba kuna siku atarudi kukagua.
yoyote tu.
Kwa hiyo wahusika ina maana watajipanga. Lakini sasa huji, huna hamu, huonyeshi yani chembe chembe za kitu kinachoitwa sports. Labda yafanyike maombi kwa TB Joshua, yani upelekwe afu ndo urudi mpya.
Yeah. Sasa kwa hali ya kawaida picha hii hapa tumeiona.
Nani atatufuata?
Katika hali ya kawaida tunaangalia kwetu.
Museveni.
Tumepata waziri mpya katika wizara husika michezo. Tumeona jinsi anavyokwenda katika michezo ya kuogelea. Tumeona jinsi anavyoalikwa katika kila mchezo. Na bila kuchoka amekuwa anaenda kila siku. Mpaka saa nyingine unaweza ukakaa nyumbani unamuonea huruma, unasema mheshimiwa waziri anapumzika saa ngapi?
Vipi? Sawa sawa.
Anasafiri sehemu moja au nyingine.
Sawa sawa.
Tunakuja katika solution ya matatizo haya ambayo yapo katika michezo mingine, kwa sababu nyie leo mmefika, kesho atakuja table tennis, kesho kutwa watakuja watu wa
kila mchezo na matatizo.
Na wote tunamwangalia yeye.
mchezo mwingine. Wote mnaenda katika boti moja tofauti na mchezo mwingine ambao ni mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Solution ya kickboxing sasa ni nini ili kuweza kurudisha kile ambacho kinahitajika, kurudisha mashabiki waliokuwa wanajazana katika kumbi zote pale mchezo unapochezwa, na hata wale ambao walikuwa wanavuka bahari waweze pia kuongeza ile hamasa na chachu ya mapambano.
Yeah.
Mimi cha kwanza nachosema, solution ya kwanza, wabongo kwanza wachezaji, narudi kuna wachezaji kwanza, baadaye takuja na sponsor, kuja government. Kwanza Watanzania wapendi kujifunza. Kickboxing iko daraja la kwanza, la pili, la tatu, A, B, C. Hapa wengi hawajui, hata Ulaya watakwambia unacheza klasi gani. Hajijui klasi lake. Hatutaki kutraining, mimi sio mjinga na usafiri kwenda kutraining natumia hela zangu, kuna kitu nachopata. Ndio maana naweza nikasimama popote, yani duniani kwamba nilete nasimama na wakasema huyu ni memba wetu.
Ubebi vyungu
Sibebi vyungu mimi. Siku zote na unaona?
Anawaka moto.
vinavyowaka moto vile.
Sasa ile utafikiri ndio umefanyia tizi kuwaka.
Umeona brother Patrick? Hauwezi ukasema utakuwa international
Hatari.
uko local. Haiwezekani. Yaani sasa tunawaambia sasa hata wapiganaji wengine. Kaseba ana fomu nzuri, alienda kutrain Netherlands. Lazima tukubali. Na mimi ndo nilichukua fomu yake kwenda Thailand mara kwanza. Kwa sababu lazima uwe na mchezo wako kwa asili. Hata football ina viwango vyake vya pasi, kucontrol mpira, kila kitu. Mtu atajua ehe.
Na namba yako unaocheza uwanjani.
Wengi bongo alitoka tu kwenye karate, anarudi kwenye kickboxing anakuambia mimi mpiganaji wa kickboxing. Sheria, madarasa, principle ya mchezo hatuna. Hilo tatizo kubwa. Ndio maana utakuta wengi hawapati mechi Ulaya, kwa sababu Ulaya wanachoangalia fomu yako. Mimi nimekaa Ulaya.
Watakwambia kaa pale, pigana, piga tapadi au pigana. Atakwambia wewe form yako, atakwambia wewe bado. Mimi mara kwanza nimeenda Thailand nilikuwa nafundishwa na wanawake. Mimi nimetoka na manguvu yangu ya Afrika, unajua tawaua wa Thailand wadogo wadogo hawa. Kwanza mara kwanza jamaa mmoja kutoka Poland akaniambia wewe, yani kwa akili yako unafikiri utawapiga hata watoto hao? Hauwezi kuwapiga. Vaa glove ucheze nao uone. Na kweli mimi mwenyewe niliteta. Naona kumbe wangeniua hawa before. Sina training. Kwa hiyo tunahitaji training na basic kwanza. Alafu baadaye ndio maana mimi kwangu nakuja kuna mikataba yangu ina hela nyingi. Kwa sababu yeye mwenyewe fomu yangu anaiona, ndio maana sichekagi mimi. Wewe fomu yangu si unaiona? Nimehangaika hivi na hivi. Kwa maana yeye mwenyewe promoter ataanguka hela nzuri. Kwa hiyo ukiwa na form locals utakuwa locals siku zote, hautaendelea. Haya, kitu kingine kinachokuja, serikali. Serikali mimi siwalaumu sana kwamba wao watoe pesa. Serikali wanatakiwa wayapushi makampuni kwamba sio kila kampuni ziende kwenye football. Mpira hujawahi kututangaza kitu chochote kwenye nchi yetu, lazima turudi nyuma. Hawajawahi kufika popote. Hapa hapa hizi mechi za Afrika tunaishia hapa hapa day of the day, tunatumia hela nyingi. Yaani kwanza mimi ingekuwa amri yangu football ningefutilia mbali. Tuangalie mpira michezo mingine kweli chazi. Tunamaliza pesa nyingi kwenye mpira. Yaani mpira ningefutilia mbali. Big Brother ile ningefutilia mbali, wananchi kuchangia hela kwenye simu ile. Ni bora hizi hela tujenge hospitali. Kwa sababu bado tunakuwa watumwa. Kweli Brother Patrick. Imagine tunachangia vitu vya ajabu kwenye simu. Vile vya muhimu hatuchangii. Ukiangalia Big Brother inatusaidia nini sisi katika nchi ya Afrika? Michezo mingine inatusaidia nini? Inapewa kipaumbele. Tena watu mnaenda kumpokea airport mtu. Watu walifungia sehemu moja mwanamke na mwanaume. Alafu leo for the day unaenda kumpokea sehemu moja. Ni kwamba it's not sense. Kwamba tuingie akilini kwamba inatutangaza kitu gani, unaona? Na wanapewa promo nyingi. Wakitoka kule wanapewa sponsors nyingi. Lakini leo hii sisi tunaovimba uso kwa ajili ya Tanzania, unapanda ndege hapo ukiwa na furaha, ukienda kule unarudi mdomo hata uli vizuri. Nothing. Ukienda kwenye makampuni wanakuambia mchezo gani wa kupigana? Hapa tu sponsor wa kupigana.
Ukirudi na ubingwa
Au kurudi na bingo ndio atakuita njoo ofisini, njoo kusimu zinakuwa nyingi. Ndio maana mimi siendi. Mimi wengine kwa wananiita siendi mimi. Nikitoka zangu huko home, mbona niende shambani. Kweli?
Chazangani.
Naam.
Mmemsikia Shija akiongelea mambo mengi, akiangalia katika maeneo mengine kwamba labda anapewa kipaumbele zaidi sio kama yale, ingawa kila mtu amekuja kwa kudra yake Mwenyezi Mungu na anapata kutokana na kile ambacho amekipata.
Maandikiwa.
Lakini solution ya kurudisha haya, nimewasikia mmezungumza vingi, lakini sijawasikia kuzungumzia hata sehemu moja inayohusiana na kiwanja au ukumbi, training center.
Naam. Ni kweli.
Maana naona tuna viwanja vya mpira vingi, lakini sijaona sehemu ambazo ni kwa ajili ya indoor gym.
Sawa. Kweli unachokisema kwamba nini kifanyike ili kurudisha ile hali ya mvuto. Hali ile kwanza kabisa ni kukubali kama tulivyokaa kikao cha kwanza na kurudisha wachezaji wote waliokuwa kwenye hali ya mvuto ili iwe chachu ya kupata wachezaji wengine nyuma. Pili, wizara iwe inapata mahusiano mazuri na hivi vilabu na hivi vyama. Yaani tuwe tunapata japo kwa miezi mitatu tunakutana. Tunapokutana, hata watoto wanapokutana mara kwa mara kwenye familia, familia ile hata kama haina kipato, basi kuna hali fulani huwa inaonyesha kwamba watu hao wanatafuta maendeleo, kwa sababu wanapotezana, inafika kirudi wanarudi kukutana kwamba tunafanya nini, mbona hatuendi, wanapanga la kupanga, mambo yanaenda. Sasa sisi hatupewi hiyo nafasi. Ndani yetu sisi kilichokuwa kimejaa ni ile kwamba unahitaji nini? Kwa mfano mimi nikitaka wewe hapa tuna chakula mezani. Sawa. Mapaja ya kuku nataka wewe, mboga ya majani nataka wewe. Yaani sisi wengine tukitaka kufika, tukifika tuwe tayari umegonga.
Uroho.
Sawa. Sasa hilo litatuondoa kwenye hali. Kwa hiyo tukirudi sisi wote pamoja, tukaziondoa tofauti zetu, tukarudi tukapata udhamini mzuri, pa kuanzia, basi
Okay.
umesha tukipata pa kuanzia, viongozi wale wakafika. Najua wakifika wakaona, tutapata pa kuanza kusema.
Umeniambia kitu kizuri sana, na nikueleze tu ukweli ni kwamba leo hii tumeweza kusikia mengi na tutakuwa tuna watu wa michezo tofauti tofauti ndani ya studio, lakini ujiandae kwamba baada ya mwezi huu utaenda kuona kile ambacho katika gym za mchezo wa kickboxing nini kinafanyika. Lakini niwape uwanja huu kidogo, angalau demo moja ya mtu ambaye labda anataka kupiga hii pad kuja kuwa strong. Hebu nionyesheni kidogo hapa kabla hatujamaliza hii kitu.
Charles Angaya pamoja na Shija.
Okay.
Sasa tunavaa au mnavaa
Maana kuna mtu siku moja hapa alikuja na snake Matumla, nikamleta kijana wangu.
Basi va, okay.
1 2 2 kick
Nikamleta kijana wangu kidogo ili aweze kupiga hivi vitu. Mabruki aliweza kufanya mambo hapa.
Nitapiga labda kiki mbili.
Akachoka. Nikamwambia kwamba katika mchezo wa ngumi waga watu wanapewa dakika 3. Lakini zile dakika 3 alishindwa kuzifikisha.
Okay.
Ingawa sijajua Mebo amenipa dakika ngapi.
sekunde tu.
Watu wanataka wajue. Nione huo ugomvi huo unakuwa vipi. Mimi Mbeya.
Kweli.
Ehe.
1 2.
Oh, jump. Right. 1, 2. Uppercut. Again. High. High. Again. Round kick.
Yes.
Yeah. Double.
Up right.
Turudi huku, turudi huku, ili tusitoke kwenye kamera. Ehe, endelea, endelea naye. Piga, piga, piga.
1 2.
1, 2.
Knee.
Knee. 1, 2. Knee. 1, 2.
Elbow.
Elbow again. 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 High. Again. Hook. Hook. Again. Again. 10 punch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Knee. Knee again. Knee again. Knee again.
Thank you, thank you very much. Zimepigwa ngumi. Ngoja ngoja Shija na nani tukae hapo. Zimepigwa ngumi 10 mfululizo. Lakini kama uliweza kuangalia kwa demo tu ndogo ilikuwa kipepsi kinatumika, kifuti kimetumika, ngumi ya kawaida imetumika. Hii ilikuwa ni kama demo tu ya mchezo huu wa kickboxing, lakini tutaangalia na game pia ambayo inafundisha Muay Thai.
Na matani.
Emmanuel Shija pamoja na Charles Angaya wameweza kuzungumza mengi, na kwamba nafahamu kwamba Wednesday night muda kidogo inatosha, ingawa najua mnatamani tuendelee zaidi na zaidi.
Yeah.
Mwezi ujao tutarudi tena kuonyesha wale watoto ambao mnawafundisha jinsi gani mnavyohatarisha kwa ajili ya mchezo wa kickboxing pamoja na Muay Thai. Lakini pia tutaangalia mpaka mwezi huo watakuwa wamefikia wapi, wana wachezaji wangapi katika mikoa ya Tanzania. Kwa niaba ya wote walioweza kuleta kipindi hiki, Mebo Ladad, Saidi Haji na wengineo wote, niwashukuru sana. Tuendelee kuangalia kipindi cha Wednesday night mpaka Jumatano ijayo.
Sasa badika.
1 2.